Aya, asanteni. Asanteni, asanteni. Naona mvua karibu inyeshe. Rais, mimi niliamua kusaidiana kazi na wewe kwa sababu wewe ni rafiki yangu na tunatoka mbali. Kwa ile mipango yako yote umeweka, mimi nasomaga the plan. Plan inasema maneno ya kuondoa njaa. Ile kazi umetufanyia siku ya leo, manake hapa Laikipia huwa tunapanda karibu tuende kuvuna wiki 3, mwezi moja, mvua inakatika, chakula inapotelea kwa shamba. Ile hatua umechukua siku ya leo kuweka hii mradi ya Tegethi Homoka Water Project ambayo watu mradi inachika kila kijiji, Riacho, Kiabereria, Nyakeo, Karae, kila mtu atakunywa maji ya Homoka Water Project. Rais ameitangaza saa hii na pesa iko kwa mfuko saa hii. Hiyo ndio itaondoa njaa kwa Wakenya. Rais siku ya leo ametangaza barabara yetu iunganishwe. Hiyo barabara rais ataenda auze kuku huko Sugoi, ama auze ng'ombe yake atujenge, ama ni Wakenya tutachanga tujenge barabara. Watu wakisema usiitishe pesa ya housing, tutajenga manyumba namna gani na tujenge barabara? Watu wakienda kotini siku ya leo wanaenda kulia, sijui tunaitishwa kodi, tunafanya nini? Ile swali tungejiuliza, zile serikali zote zimekuwa ni serikali gani inaingia inasema na inatenda? Siku ya leo barabara yetu itaunganishwa, si ndio hiyo? Rais amesema lazima tuondoe ujinga. Tunashirikiana na wewe rais. Saa hii tuko na Dharua Secondary School. Hii Dharua Secondary School ile grade imepata tangu izaliwe, tangu ijengwe ni C minus. Mwaka huu kwa sababu ya vile serikali imeingilia tumepata B plus kwa hii shule. Hapa imetoka B plus. Na rais amekubali kwenda kuifungua ile laboratory. Tayari mimi kwa ile pesa yangu nimeweka laboratory, imejengwa, imeisha. Na najua mwalimu alikupigia akaomba mengine, sijui vile mmekubaliana na yeye. Lakini hiyo tayari laboratory imemalizika. Sisi rais tumesema ujinga tutasaidiana na wewe. Hii shule unaona hapa wanalipisha karo the whole year 9,000. Kulisha watoto wale wengine wanalipisha 12,000, wengine 15,000, lakini Dharua Secondary School inalipisha 9,000. Na mimi rais, 70% ya hii shule, kila mtoto ambaye aliomba basari 70% ndio wasaidia kila mtu 4,000. Hapa wazazi wanauza yai moja wanaelimisha mtoto, kwa sababu karo ya shule ni 5,000 in a year. Kwa hivyo wanalipa karo 1,700 only per term, na wote wamekubali hivyo. Lakini Wainaina, pande yako angalia vizuri, watu wanaanza kuhema pande hii, wanaanza kuja pande hii kutafuta masomo. Kwa hivyo sisi tunasaidiana na wewe rais, maneno ya elimu. Tena maneno yote ambaye rais tumekuwa tukifuatilia, maneno ya housing, maneno ya ujenzi wa taifa haitafanyika kama wananchi hawatakuwa nyuma yako. Tunataka kuhakikishia kitu moja rais, tukipata maji sisi na zile pesa ulitupatia, manake huyu Sylvia Museya, hata kabla tujakushukuru kitu kingine rais, huyu msichana babake kwa hii mkutano, huyu Sylvia Museya huyu PS Kihoro ale huko, si Kihoro lazima hapo katikati ya watu, ndiye huyo baba ya watu. Hata kabla hujawapatia kitu kingine, Sylvia amesomea Dharua Primary School. Tumesukuma na yeye pia, yeye ni mjanja, tumepata barabara kadhaa na tumepewa ile yote ulisema angaliwe, tumeangaliwa. Field Marshal Muthoni kwenda Kabendera barabara tuko na pesa ya kujenga in the next 2 months. Barabara ya kutoka Riasho, Kiabereria, Karae pia hiyo wamepata, itakuwa ikijengwa kuanzia next month. Na hiyo yote ni rais ametoa amri. Barabara ya Megaita tayari imemalizika, imemalizika 3 weeks ago. Imemalizika hiyo. Hawa watu ya Lamuria, tukimaliza hizo mabarabara watagojea tu kupiga kura 2027.
Mnahakikishia rais namna hiyo? Mnamhakikishia? Hebu tuone kwa mikono watu ya Dharua wote. Yetu tumemaliza rais, tunataka kushukuru kwa kazi mzuri. Sisi tuachie kila MP ashuke kwake. Oh, title deed. Hawa watu wako na shida ya title deed. Tumechukua Madam Chief tukaenda Nairobi. Tukaenda tukaakilisha kesi yao. Kuna wako na watu wanne ambao wako na title zao. Wawili wamekubali na tumeanza kugawa. Lakini wawili wanajifanya wajeuri. Sitaki kuwaita wakora. Wanajifanya wajeuri. Kwa hivyo rais, ukisema tu neno, uniambie tu fuatilia, hawa watu watapata title deed zao. Kwa hivyo rais, hiyo ni title. Maneno ya stima tumeongea, tunasukuma polepole vile rais amesema, na safari ya kesho upangwa leo, si ndio hiyo? Na safari mrefu inaanza kwa hatua moja. Tumeanza kwa hatua moja yetu leo, tushukuru, tusiwekelee mengi, tutigathie ningĩ kũhoya indo ciothe, tuhane mũndũ ũrĩa ũtacokagia ngatho, kana tiguo? Tũtigatuĩke mũgĩkũyũ ũrĩa ũtaraga maimwo noti maheo. Twĩ mbere kana tũtirĩ mbere? Nĩoka wega kana tinoka wega? Atumia mũtũngi nĩ wauta mũgongo.